Why Me, sehemu ya 7. Angelika, mwisho wa safari yetu ni mwanzo wa safari yako nyingine. Tazama mbele ya mlango wa jengo hilo. Niligeuka haraka na kutazama mlango ulioonekana kufunguka. Baada ya kufunguka, walitoka watu wanne waliovaa nguo nyeusi. Kisha mtu wa mwisho kutoka ambaye alikuwa watano kwa idadi yao, mwili wake ukivikwa nguo nyeupe. Nilijikuta mwili unatetemeka na mapigo ya moyo yakienda kwa kasi sana, na neno lilinitoka kwa mshangao kinywani mwangu. Daddy, it is you again. Well, well done Jesse. Sauti ya baba ilikuwa ikimpongeza Jesse. Sio sauti tu, mikono pia ilipiga makofi ikimpongeza. Nilipogeuka kumtazama Jesse, alikuwa akionyesha uso wa tabasamu. Asante bosi. Bosi? Oh my God. Jesse, where is your boss? Tell me it is a dream. I'm not real. Nilishangazwa sana na baada ya kichwa cha Jesse kutamka maneno haya. Asante boss. Yes Angel. Baba yako yeye ni bosi wangu, pia ni baba yangu mlezi. Don't say that. Don't say Jace. Unajua ni kwa kiwango gani cha kuamini. Sikukupa tu moyo na upendo we mwanaume, bali nilikupa amana ya maisha yangu. Jesse, why you doing this to me? Why? Because you are so stupid woman until now. Usiseme hivyo Jesse. Upendo wangu umekuwa kipimo cha upumbavu wangu kwako. I say it again and again. You are so stupid and idiot. And from the beginning, I don't love you, but I use you. Nilikata tamaa na kuona sina cha kupigania tena baada ya vyote dunia kunipora. Ila wewe ulipokuja nilihisi dunia imenilipa kwa kunipa wewe. Niliamua kusamehe vyote na kuanza ukurasa mpya. Do, kumbe bado dunia inanitafuna, na sasa sidhani kama itaniacha. Sidhani kama itaniacha hata chembe. Nafasi ya kufurahi una Angelika kwa kile ulichomtendea baba yangu. Wewe na mama yako una deni la kulipa. Karibu kwenye kurasa nyingine chafu na mbaya kuisoma kwenye historia yako ya maisha. We don't let you go until you are so die. Please Jesse, usifanye hivyo. Huyu ni shetani. Please, hebu mfikirie Hope kama ukishindwa kufikiria nafsi yangu. Who is Hope? By the way, sina mtoto. Yule alipatikana kama sehemu ya mpango wangu. Hivyo sina hata chembe ya huruma ama uhusiano naye. Nilianguka miguuni kwa Jesse, magoti yangu yakijaribu kutengeneza taswira ya huruma ndani ya moyo wa Jesse. Hatua za miguu ya baba zilisikika zikisogea karibu nasi. Angel, stop please. Hayo maigizo haupendezi kabisa kwenye uhusika wa mtu mwenye huzuni. Umerudi mwanangu. Hebu mnyanyueni haraka, mpelekeni kwenye chumba changu cha mateso kilichokuwa ndani ya handaki kule lenye kiza kinene. Baada ya kutoa amri hiyo, vijana wanne walikuja na kuninyanyua. Macho yangu ya kushuhudia machozi tu yakibubujika juu yake, bali kumbatio la baba kwa Jesse, uso wa Jesse ukifurahi sana. Mpaka muda huo nilihisi kama ndoto ambayo matukio yake ni ya kutisha na sikutamani kuyaona machoni mwangu hata dunia ingeumbwa tena. Nilihisi huenda hatima yangu mbele ya uso huu wa dunia. Geti la kwanza lilifunguliwa, tulikata kona kuelekea upande wa kushoto, japo kulikuwa na barabara inayoendelea mbele. Waligonga mlango uliokuwa mbele yetu, ulifunguliwa, kisha niliingizwa ndani. Tulikuta chumba kingine tena kidogo. Tuliingia na kitu kama lift hivi kikafika na kuanza kushusha chini. Baada ya dakika 5 tulifika underground. Nilikabidhiwa kwa vijana wengine tuliwakuta huko chini.
Kwa muda huo walikuwa wakicheza karata, yani kamari. Unani tena? Kijana mmoja wapo aliuliza. Usiulize maswali mengi Benson. Je, tunamfanyaje? Tumtese? Tumuue? Ama mnatuletea mwanamke kulala naye? Narudia tena, huyu ni muhimu kwa bosi, usimguse. Sauti hiyo ilikuwa ni ya Innocent, kijana aliyekuwa na cheo kikubwa ndani ya ngome hiyo. Nilichukuliwa na kuingizwa kwenye chumba kidogo sana kilichokosa sehemu ya kupitishia hewa wala mwanga. Baada ya kuingizwa, walifunga. Nilipopapasa huku na kule, niliishia kugusa kuta tu. Nilikata tamaa na kuamua kuketi chini, na nafsi ya majuto ilianza kulaumu moyo wangu kwa sababu ya kumwamini Jesse. Ni machozi tu ndio kilichobakia na mimi kwenye chumba kidogo cha mateso. Nilijiuliza kama mimi nafanyiwa hivi, mtoto wangu Hope atafanyiwa nini? Pasipo na majibu ya uhalisia wala majibu ya fikra zilizozidi kuujaza hofu ndani ya moyo wangu, nilijikuta nikilia. Jamani, namtaka mwanangu. Mwambieni baba namtaka mwanangu. Namtaka mwanangu tafadhali. Hebu nyamaza humo ndani. Kenge wa mjini wewe. Eti wamuita bosi wetu baba yako na kichaa wewe. Ama unamtaka bosi wetu? Bosi wetu hawezi kuwa na mtoto chokora kama wewe. Endelea kuenjoy maisha ya huko. Usiku ulipita. Siku ya pili ikapita. Na siku ya tatu pia ikapita. Nikiwa bado ndani ya chumba cha giza, sauti za panya tu na mishemishe zao zikichangamsha masikio yangu. Usiku wa siku ya tatu toka niwekwe ndani mule, sauti ilisikika. Hebu njooni mfungue mlango huu, bosi anamhitaji mwanamke. Baada ya kauli hiyo, geti lilifunguliwa. Nilitolewa na kufungwa kitambaa usoni, pingu mikononi na miguuni. Walizidi kunikokota mithili ya mtumwa ama mwizi. Tulipita takriban mageti 8. Tukiwa bado ndani ya underground. Geti la mwisho tulikuta vijana wengine. Vijana walitoa sero, walinikabidhi na kunigeuza. Walifungua mlango uliokuwa mbele ya macho yangu. Baada ya kufungua mlango, macho yangu yalipokelewa na taswira ya kicheko cha baba. Karibu sana mwanangu, tuna mengi ya kuongea. Please, please, naomba nimuone mwanangu. Yupo wapi upo wangu? Huna nafasi ya kuomba chochote kwangu, bali unatakiwa kusikiliza nachokitaka mimi na kutenda. Sawa? Baba, unahitaji tena kunitendea mambo yako ya udhalilishaji ama unataka kunitoa sadaka safari hii? Naona unahitaji kunisikiliza eh? Unahitaji tubishane? Okay, I get you. Baba alianza kuonyesha kuwa amekasirika. Fungueni mlango. Baba aliwaamuru vijana wake wafungue mlango mdogo uliopo hapo. Mama, nasikia baridi, naomba univishe nguo mama. Moyo wangu nilihisi kugawanyika gawanyika kwa maumivu. Baba, mbona una roho mbaya hivi? Roho ambayo hata shetani sidhani kama anaweza kuwa nayo. Umenitesa mimi, haitoshi leo unaenda mpaka kwa mwanangu. Mshenzi mkubwa wewe. Laiti kama ungekubali matakwa yangu tusingefika huko. Matakwa yako? Ha? Matakwa ya kishenzi na kishetani? Hivi wewe ni babangu kweli ama mliniokota? I don't care. Ninachokea nini nataka. Na ukiendelea hivyo basi wapo utamfuata bibi yake mshenzi mshenzi huko alipo. Una maana gani baba? Nadhani unanijua vyema Angel. Mama yako ni mimi ndio niliyomuua, na hata kufukuliwa kwa mara ya pili ni mimi pia niliagizwa, na mabaki ya mifupa yake ninayo hapa. Baba, ya kabla sijamaliza kusema neno, Baba alinikatisha kwa kumuita kijana wake aje na gunia la mifupa ya mama. Baada ya dakika kadhaa kijana huyo alirejea na kiroba. Baba aliamuru kukimwaga chini ili nione kilicho ndani. Sikuamini macho yangu baada ya kushuhudia mifupa ya mama yangu. Wahitaji nifanye nini baba? Wahitaji nifanye nini ili uniache huru na maisha yangu? Sasa naona binti yangu mrembo umenielewa. Ondoa uchafu hapo kijana, peleka store. Naomba uniambie unachotaka please baba. Namtaka Hope na mfupa mama yangu. Okay. Let us do agreement. Nitakutuma kwenda mbali kidogo na hapa. Na mwanangu je? Baada ya kurudi utampata mwanao. Kuanzia sasa utakuwa huru. Baada ya kurudi utampata mwanao. Kuanzia sasa utakuwa silaha yangu na kutuma kwenda nchi za watu wa Zarazula. Zarazula ndo wapi huko? Huna nafasi ya kuniuliza maswali zaidi ya kunijibu kile ninachokueleza. Unaenda ama huendi?